Baji holding midfield, na pembeni kule Mandela Malish na kushoto Okena Pix, Tombe Jimmy na Mustafa Salum watasimama kama walinzi wawili, wakati TP Mazembe Anglaba Bakula Ulonde ni goalkeeper, wakati Ipan Jovan pamoja na Raiford Kalaba na Mleka Jackson wanasimama kule mbele. Christian Kwame Kazadi Okito kushoto, kulia ni Mike Miche. Acha tuone Nelson Mandela nahodha wa kikosi cha Atlabara kutoka Sudani Kusini, amebeba jina lile la mkombozi wa Afrika Kusini Mzee Madiba. Nelson Mandela naye anaitwa hivyo, nahodha wa kikosi cha Atlabara ambao wana jezi za njano na bluu, na huyo mwingine ni Rainford Kalaba, nyota wa TP Anglaba Mazembe.
Salim tayari.
Mwamuzi ni Mfaume Nasoro kutokea Zanzibar. Msaidizi nambari 1 ni Franki Komba kutokea Tanzania, na msaidizi nambari 2 ni Chacha Ferdinand na anatokea Tanzania. Katika ukanda huu wa CECAFA, kwa maana mamlaka za soka, Zanzibar ni taifa linalojitegemea kama ilivyokuwa kwa Tanzania. Ukisikia Tanzania ndio ile Tanzania bara. CECAFA hawana Tanzania bara, ni Tanzania na Zanzibar. Hata FIFA vile vile wanaitambua Tanzania tu, Zanzibar haipo. Lakini kwa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, wenyewe wanaitambua Zanzibar kama mwanachama mshiriki. Morris Michael, kocha wa kikosi cha Atlabara. David Mwakasu, kocha huyo wa kikosi cha TP Mazembe. Kabumu imeshaanza, Atlabara FC kutoka kule Sudani Kusini dhidi ya TP Mazembe Anglaba kutokea Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni Mazembe tena wanajipanga katika nafasi nzuri sasa. TP Mazembe anawekewa kule, cheza kule, cheza. Bao la kwanza kwa TP Anglaba Mazembe, bao la kwanza kwa miamba hii kutoka Lubumbashi. Wanaitikisa Atlabara katika nafasi ambayo walinzi wamejichanganya, lakini hawakujipanga vizuri na kuweza kuzuia kunguru hawa. Kocha anabaki kushangaa Morris Michael, kwani goli ambalo ameokota tu hivi katika mazingira magumu sana. Nyota ule Muleka Jackson, tazama, ilipenyezwa pasi na Muleka mwenyewe, nipa nikupe, akawekewa mlinzi akataka kuingia, lakini akausombelea ndani kule. Rainford Kalaba alimpenyezea vizuri sana, akauzoa mazima mzima. Malaika Jackson, bao la kuongoza kwa TP Anglaba Mazembe, wakati Atlabara 0 mpaka sasa. Ni kona sasa anapiga vijana wa Atlabara, wataweza kufa. Jimmy Michael weka kona kule, mpira mbeka, oh, 1-1 1-1. Obeyono Philip Adesiri wa Atlabara anawarejesha vijana hawa. Utofauti wa sekunde tu unaweza kusema, au haijazidi hata dakika moja. TP Anglaba Mazembe na wanafanya uzembe, Mazembe wanafanya uzembe. Obeyono Philip anasawazisha kutokana na kona ambayo imechongwa na nyota mwenzake Jimmy Michael. Scoreboard sasa ni 1-1. Tazama kona hii, Jimmy Michael alimimina kona chini chini, walinzi wote walikuwa wamejisahau, hajaweza kukaba katika nafasi. Obeyon Philip Adisir akasawazisha 1-1. Mika Miche, Mika na kwa chini, free kick, faida kwa kunguru wa Lubumbashi, wazee wa nguvu ya mamba Kumai. Ni nafasi kwa TP Mazembe, acha tuone kama atafanikiwa. Anajihesabie Zola, cheza maridadi sana goalkeeper Hamisi Daniel alimimina free kick nzuri sana Zola Kiaku kwa guu lake la kushoto, kipa akajikunjua na kwenda kuipangusa ile kona. Faida kwa TP Anglaba Mazembe. Nafasi nyingine weka ndani kule. Oh yes! Mara hii ni Christian Kwame. Furaha kwa Eliud Ambokile Mtanzania ambaye anampigia makofi. Kiungo yule anaumimina maridadi sana na kumimina ndani ya kimia. Bao la pili kwa Kunguru wa Lubumbashi. Makosa ya walinzi wa Atlabara Football Club yanampa nafasi Christian Kwame aweze kupress tu na kumpeleka maboya goalkeeper Hamisi Daniel. Tazama ikona iliyomiminwa na Rainford Kalaba, mlinzi akamwekea sadaka ile, akamwekea sadaka ya bedele bure kabisa. Christian Kwame, what a pressing, fantastic finishing. 2 kwa TP Englebert Mazembe, Kunguru wa Lubumbashi, timu ambayo yupo sasa Mtanzania Eliud Ambokile all the way kutoka Mbeya na kwenda Lubumbashi. 2 Atlabara. Watajiuliza kwa mara nyingine tena. Pana makia pembeni, Godito Masengo. Mika. Mwamuzi asema mpira uendelee. Jackson Mleka na uacha. Kwame tena na msetia uzuri. Hey! Vipi Mika Miche? Wamechachamaa TP Mazembe Anglaba. Kwame alimwekea vizuri sana Mika. Akwambia kuye tena. Kwame anaupokea mpira uzuri. Rainford Kalaba. Kalaba tena, Kalaba anamwekea mwenzake. Gongeana pasi zile. Lakini wamesimama uzuri sana Atlabara. Acha tuone tena kama ataweza kujipanga na wenyewe labda kujibu mashambulizi bado hapa katika zoni yao Atlabara. Mustafa Salum Daniel, hey, kaona isiwe tabu. Dakika 25 zimekatika, inakuwa ni ngumu kwa Okito, anamwekea uzuri Jean Giovanni yule sasa. Kona kwa TP Mazembe. Nahodha wa TP Mazembe Rainford Kalaba kata kona ile, lakini mtu wa kuunganisha alikuwa amezembea. Ni kona nyingine tena, atapiga kwa mtindo gani sasa? Kalaba anaiweka ndani kule, kona ya tano Mazembe wamepiga, wametumia kona moja ambayo goli lilifungwa la pili lile. Jackson, ni kona kwa TP Englebert Mazembe. Pigaji ni yule yule fundi Rainford Kalaba, weka ndani kule, mpira umeambaa, hakuna mtu kwa kuunganisha, poteza nafasi TP Englebert Mazembe. Kalaba tena anabembeleza, anapenyeza uzuri sana kwa Jackson Muleka. Muleka, goal kick. Mfungaji wa goli la kwanza la TP Mazembe aliupokea katandika na mguu wake wa kushoto, sema alipoteza balance. Englebert Mazembe anaunasa katika njia nzuri sasa ile. Godet anakata pasi ya upendo, hakuna mtu. La haula. Peter Sanda ameutoa. Godati Masengo alikata V, hakuna mtu wa kuconnect doti zile. Peter Sanda kautoa nje. Inamiminwa ndani kule, Jovan cheza goalkeeper Hamis Daniel Kwame. Mashabiki wa Mazembe utasikia Mazembe wakiwa na bendera ya Congo DR, Congo Democratic Republic, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Usiseme Congo DRC, manake ile si ndo Congo. Dakika 45 zimekamilika katika uwanja wa Kigali.
Mjini Kigali, Rwanda, TP Mazembe Englebert mabao mawili, la pili ikifungwa na Christian Kwame, kiungo maridadi sana huyu, na Jackson Muleka wakiwa wanatembea kwa pamoja pale, wakati bao la vijana wa Atlabara kutoka kule Sudani Kusini limefungwa na striker wao Obeyon Philip Edisir. Wanakwenda vyumbani sasa kuwasikiliza makocha Morris Michael wa Atlabara pamoja na David Mwakasu wa TP Englebert Mazembe. Atlabara 1, TP Mazembe 2. Dakika 45 zikiwa zimeshamalizika katika uwanja wa Kigali. Hizo ndo takwimu, bao likiwa ni 1 kwa Atlabara Club au Atlabara Club, TP Mazembe Englebert 2. Na shuta ambayo amelenga lango, shot on target ni 1 kwa 4, yale ambayo kulenga lango 1 kwa 5, kona ni 1 kwa 7, fouls 5 kwa 6, offside 1 kwa 2. Hakuna kadi ya njano kwa timu zote mbili wala nyekundu. Miliki wa kandanda asilimia 57 kwa Mazembe, 43 kwa Atlabara. Takwimu hazidanganyi, Mazembe amekuwa bora kwa kila kitu, wakiwa wamefanya mabadiliko. TP Mazembe ameingia Claude Likonza, na kabumbu imeshaanza katika dakika 45 za pili na za mwisho. Huu ni mchezo wa kundi A kwa timu zote mbili. Ferdinand Chacha asema ni offside. Rainford Kalaba wanatafuta goli lingine, pasi ya maana kwelikweli ile. Zola Kiaku mimina ndani kule, oh yes, 3. Ametoka na goli lake kwenye benchi, amelikalia kitako. Likonza Claude anapiga magoti kumshukuru Mungu mwingi wa rehema. Kaka umenuna na goli limefungwa vipi?
Goal scoring on the side of Mazembe.
Ha! Tazama pasi kisu, pasi ya maana kweli kweli, pasi mserereko, pasi medele, akagusa kwa kichwa kile Jackson Muleka. Hii assist ni ya maana kweli kweli, akaenda kateleza tukitonga kile. Likonza Claude Mondeko Zatu wanakwenda tena vijana wa TP Mazembe. Golikipa ameshatoka, cheza mpira kule, Jackson Muleka amepiga acrobatic, semi acrobatic bending shot. Jackson Muleka, bao la 4 kwa TP Englebert Mazembe, bao la pili kwake katika mchezo huu. Ama kweli kunguru wa Lubumbashi wamechachamaa, wametoa sherubu kweli kweli. Vijana Atlabara wanakutana na nguvu ya Mamba Kumai. Wakati wa kocha wa Atlabara Morris Michael akibaki tu anashangaa, wanamiminwa goli za kutosha hapa. Aliambamba vizuri kule, akaiweka ndani, kipa akaucheza mpira ukadunda. Same bending acrobatic kick, pasi ile ya Jovan, kipa akaupangusa, akaenda kumalizia kwa tic-tac ndogo hivi. Jackson Muleka akiweka 4G kwa TP Englebert Mazembe. Kabumbu yenye ugumu kweli kweli. Tazama kisu hicho tena, Jovan anaiomba kule, Jovan ehe, alishindwa control uzuri sana. Kulikuwa na nafasi ya Muleka labda kuweka hat-trick.
Substitution on the side of Atlabara FC, number 12, who is Stephen Lawrence, replaces number 13, Yakub Adam.
Ibam Jovan alikwenda kupata bugdha, ikawa ngumu kwake Kalaba tena ana receive uzuri sana, pasi ndefu ile katika nafasi ile, oh, Muleka nje.
Jackson Muleka amepoteza nafasi ya kuweka goli lingine. Ilikuwa ni pasi nzuri sana, standard pass kutoka kwa Renford Kalaba fundi. Jackson akapiga banana chop ile ambayo imekwenda nje ya lango. Nafasi nyingine tena ile, Renford Kalaba, bao zuri sana linafungwa hapa, gongeana ya maana kweli kweli. Hamsa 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 Atlabara anapigwa hapa. Hamsa Renford Kalaba amekwenda amegusa tu zuri kabisa, wakati wa Sinkala ataka kuingia kuchukua nafasi ya Christian Kwame. Bao la tano anafunga TP Englebert Mazembe. Rainford Kalaba, Zambia huyu ambaye ana kiwango bora mno, amekwenda amegusa kama hataki, kumbe anataka kuwazamisha Atlabara. Jahazi lao linazama kweli kweli. Team captain Rainford Kalaba, dakika 65 anagonga msumari wa moto, anashusha jiwe la moto. Jackson Muleka alikata pasi ya maana, angalia pasi ile ya kisigino kutoka kwa Likonza Claude, maridadi sana hii, good touch ya kimaajabu sana, magician touch. Rainford Kalaba akamtazama tu goalkeeper Hamisi Daniel, akagusa tu kama kidochi fulani hivi cha dharau. Tano. Mashabiki wa TP Englebert Mazembe, nguvu kuliko Glodis Konza. Rayon Sport dhidi ya KMC ya Tanzania. Foul amechezewa Obeyono Philip Edsir, mfungaji wa goli pekee la Atlabara. Mpaka sasa wameshamiminwa goli tano. Kono la nyani siku za kale, nashangaa tumekula hamsa ndio tunamaliza hivyo. Emmanuel James pita juu ya mtambao wa panya, goal kick. Dakika 20 zimesalia kwa Atlabara kujiepusha na dhahma zaidi, maana mpaka sasa wameshakula kono la nyani magoli 5-1. Zola Kiaku, umiliki wa kandanda TP Englebert Mazembe asilimia 65 kwa 35. Yeah. Mika anajaribu kuweka ndefu, ameshainasa ile, ni hatari sasa hii. Rainford aweka ndani, Jackson shindwa kuunganisha, bado ngoma inakataa, shindwa kuunganisha Jackson Muleka. Rainford Kalaba piga cross ile kumtafutia mwenzie nafasi ya kufunga, lakini Muleka akashinda. Zola Kiaku, Zola amemwekea Jackson Shibango, mwamuzi anasemaje? Goal kick. Jackson Muleka yuko chini. 4.6 ilikuwa hii hiyo hapo, hakukuwa na contact ya moja kwa moja. Jackson Muleka anaendelea kugangwa pale, taka kuzunguka kama pia anafanikiwa. Shibango Isaac ameingia bado kawekwa chini na Okena. Kile Zola Kiaku yuko pale, alikuwa anataka kuingia kwenye eneo la hatari, penalty area, angeingia ndani tu. Pata nini hapa? Zola anaitoa kwa nje, Sinkala Sinkala tena ameichopu ile, Hamna kitu. Wanaendelea, inapenyezwa pasi nzuri sasa ile kwa Rainford Kalaba katika nafasi ile na uchopo sita. Sita. Rainford Kalaba. Hii ni dhahma. Haya ni mateso kwa Atlabara. Rainford Kalaba naye anafunga bao la pili katika mchezo huu, la sita kwa TP Englebert Mazembe, sawa na Jackson Muleka ambaye naye amefunga magoli mawili na alianguka chini akiugulia maumivu, lakini swaiba wake, mshikaji wake, mwanae Rainford Kalaba akamwambia, kaka, maumivu hayo yatapona kwa Panadol tu ambayo ninayo. Akakwamisha mpira ndani ya kimia, msumari, jiwe la sita hilo kwa TP Mazembe. Angalia pasi ya Sinkala Nathan, pasi ya standard kweli kweli, pasi bora sana. Walifukuza upepo tu, kipa ametoka Miss Daniel ameambulia maji. Kalaba kama ilivyokuwa kawaida katika mguu wake wa kimaajabu, Magician Foot, akagusa tu na kuweka bao la sita kwa TP Englebert Mazembe. Kina piga back pass, wameshakubali. TP Englebert Mazembe anakwenda robo finali ya CECAFA Kagame Cup 2019 kwa ushindi mnono, ushindi mkubwa kweli kweli wa magoli 6-1 dhidi ya Atlabara FC ama Atlabara Club kutoka kule Sudani Kusini. Nyota akiwa ni Rainford Kalaba magoli mawili na Jackson Muleka, lakini pia Christian Kwama akifunga goli na Likonza Glod. Wakati kwa upande wa Atlabara bao likifungwa na Obeyono Philip Edisir. Hata hivyo lilikuwa la kufutia machozi tena kwa kiasi kubwa. Hamisi Daniel goalkeeper amekula misumari mitano, mawe ya moto sita amepigwa langoni kwake. Hali yake ni mbaya sana, wakati Buk Bakula Ulonde goalkeeper wa TP Mazembe yeye ameruhusu goli moja tu. Atlabara wameshatoka tayari mashindanoni, na kwa hali ilivyo manake tayari KMC nao wameshaaga mashindano licha ya kwamba na mchezo dhidi ya Rayon Sport. Mchezo wa baadaye tu kwa Rayon Sport ni kutafuta ushindi, labda kuongoza kundi. Dakika 90 zimemalizika, TP Englebert Mazembe 6, Atlabara Club 1. Shindi mnono, kipigo kizito, wanakwenda Juba kule Sudani Kusini kwa huzuni kweli kweli, wakiaga kwa kupondwa, manake sio kufungwa, kukupondwa pondwa. Uwiano wa takwimu ndo kama hivyo, magoli ni 6 kwa TP Mazembe, Kunguru wa Lubumbashi, nguvu ya Mamba Kumai, Atlabara 1, mashuta mamelenga lango ni 1-9, kati ya 9 6 ni magoli kwa Mazembe, namba hazidanganyi. Mashuta ambayo hajalenga lango ni 3-8, kona ni 2-7, madhambi 11-7, offside 1-6. Kadi ya njano imetoka 1 kwa Atlabara, Mazembe salama salimini, hakuna kadi nyekundu. Miliki wa kandanda 72% dhidi ya 28, ni namba nzito za kinyonge kweli kweli. Kundi ndo kama hivyo, TP Englebert Mazembe point 6 sawa na Rayon Sport ambao baadaye watacheza na KMC, na KMC alama 1, Atlabara 1. Hizo timu mbili za mwisho KMC na Atlabara, bye bye. KMC watakamilisha ratiba tu, TP na Rayon wanakwenda robo finali ambazo zitachezwa uwanja huu wa Kigali